Unajua kwa sasa hivi umeshakuwa ni mpenzi wangu na sio boss tena kama zamani. Kwa hiyo na ndio maana sijasita sana kuweza kukuleta nyumbani ili uweze kuona hali halisi ya maisha yangu jinsi ilivyo. Hapo unavyopaona bana, mimi hapa ndo nyumbani kwangu. Na kitu ambacho nataka kukuambia kuanzia sasa hivi, uwe kuwa huru tu. Yaani muda wowote utakapotaka kuja hapa nyumbani, we njoo tu, hata ikiwa saa 9 za usiku, mimi utanikuta niko peke yangu na kusubiri mama.
Ah, asante. Of course nimefurahi umenileta kwako. Maana unaweza ukapata changamoto pa kukupatia mimi sijui.
Yeah.
Nimefurahi sana.
Ndio.
Hata hivyo nimetoka kazini upesi upesi kwa lengo niwahi hapa kwako. Ehe, sijui unaweza kuniambia una changamoto gani hapa?
Ah, kwa sasa hivi nikisema sina changamoto nitakuwa nimekutania kusema kweli. Yaani mimi unavyoniona na shida nyingi sana ambazo zimenizunguka. Yaani huwezi amini, nadaiwa kodi. Tena sio kodi ndogo, 600,000. Kwa sababu kila mwezi 100,000 na shilingi 50,000 nadaiwa kama miezi 4. Umeona? Wifi pale imeisha, sina chakula ndani, na hata mavazi yangu nadhani unayonaga jinsi yalivyo. Muda mwingine unakuta nimevaa hizi hizi, nyingine zile ambazo nakuja nazo kazini. Yaani basi kwa chochote tu kile ambacho utakachokuwa nacho unaweza ukanipatia.
Mama we.
Mm. Ah, ningependa nikuombe kitu.
Ndio.
Mi naomba tu usinichanganye na watoto wadogo.
Hakuna.
Naomba tu usinichanganye na watoto wadogo. Na sitaki yale mahusiano ambao mimi ni mtu mzima, najitambua. Sitaki mwisho wa siku tuje tutiane aibu. Mimi changamoto zako zote hizo mimi nitaziclear.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Kwenye hapo swala la kukuchanganya sijui na watoto wadogo, kwanza linaanzia wapi? Yaani mimi unavyoniona hapa, mimi mwenzako mtoto wa Yesu. Sinaga mambo mengi kabisa. Hapa mtaa mzima unanijua kwa tabia zangu jinsi zilivyokuwa nzuri.
Mama we.
Kijana smart, kijana mpole, sinaga hata mambo mengi kusema kweli. Na kama utalibishia hili hapo, naweza kukupeleka hata kwa majirani. Tukagonga mlango kwa kila nyumba, tunawaulize, bana mnamuonaje huyu kijana jinsi anavyoishi hapa? Anitaga mademu au inakuwa vipi? Wote wakakwambia hapana. Kwa hiyo hapo wala hata usijali, toa shaka kabisa.
Mama we.
Mm. Ah, na ukiwa na serious na ile utafurahi tu, nitakununulia gari, nitabadilisha maisha yako.
Ha?
Hebu nitajie namba yako ya Voda nikutumie milioni 5 hapa.
Milioni 5?
Eh,
Yaani hii milioni 5 ya Kitanzania?
mbona ni pesa ndogo hiyo? Mimi nimekuambia nenda na mimi vizuri. Nitakununulia gari, nitakununulia nyumba, nitabadilisha maisha yako, utakuwa unapanga tena kama hivi. Nenda tu na mimi vizuri. Usichanganye tu mimi na watoto wadogo.
Kweli eh, kweli mwenyewe.
Namba ni ile la Voda eh? Na jina.
Hiyo namba nimesajili mwenyewe, jina hapo Hamisi Muchande.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Na tena huyu ananipigia Mungu.
Jesus!